Mambo yaliyotajwa kwenye hadithi hii ni kutumia afya. Sijui kama mnatafakari afya tulizokuwa nazo. Sihatak kabla saqamik, itumie afya yako kabla ya maradhi yako. Usiitumie afya vibaya. Tayari una afya njema kabisa, ziko ibada unaweza ukazifanya kwa sababu zinahitajia afya. Ibada ya swala, kuiswali swala kwa nguzo zake na wajibati zake, ukasimama pa kusimama, ukarukuu pa kurukuu, ukaitidali pa kuitidali, ukawa na uwezo kukaa tahiyat, na matendo yote ya swala yanahitajia afya. Pana watu wamepewa afya lakini hawatumii afya yao kwenye ibada kama ya swala. Qiyamul layl, kisimamo cha usiku, na sunna qiyamul layl iwe na kisomo kirefu, rukuu iwe ndefu, sujud ndefu, adhkari nyingi. Hebu niambie, kama una afya utaweza? Sasa hivi unayo afya, tumia fursa hiyo kwenye kufanya khairati hizi, usibakie kutusimulia tu wakati tayari ushakongoroka, afya hakuna, unatembea na mifuko ya mikojo, una kisalisali. Hiyo tahara pia haiwezi kukaa. Kila unapotaka kuswali lazima ujitoharishe na ujifute mikojo, huwezi kuzuia mikojo. Wakati ulikuwa na nguvu ya mishipa ya kuzuia mikojo ulitumia kwenye uzinifu na kwenye kuharibu wake za watu na watoto wa watu. Mishipa imelegea na kutoboka, ndio waja msikitini. Sisemi usije, lakini ulichezea fursa. Kuna mambo huyawezi, utabakia kulalama tu, tafutieni kiti, siwezi. Wakati unaweza ulikuwa wapi? Na misikiti ilikuwepo. Sasa pana watu wanajuta leo, kuna mambo ya kiibada hawayawezi. Malasaf, hawana akiba katika ujana wao na katika afya. Walipokuwa na afya, nguvu zimeisha kwenye maovu, vinakuja misikitini huku vimekongoroka, vigonjwa vyatumia madozi tu. Sisemi kwamba ninakejeli maradhi, sisi ni wagonjwa watarajiwa na pengine tunaumwa kuliko nyinyi, lakini tunazungumza kwamba tumia siha kabla ya jaja maradhi, utakosa wa kumlaumu.